Mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? Leo tena katika pindi letu la Kijanja Stars nimekuja kupiga story na wasanii. Niko na Ness Music pamoja na Kendrick. Nitapiga nao story mbili tatu, alafu tutaingia kwenye kile kitu nilicholenga. Kendrick na Ness, mambo vipi?
Fresh fresh, niko poa, nzuri kabisa.
Uko poa? Habari za wakati huu? Kwako Kendrick, naona kama vile uko busy na simu.
Hamna, hamna.
Kulikoni?
Nilikuwa naangalia tu.
Unaangalia nini?
Kuna vitu fulani nilikuwa naviweka sawa hapa.
Okay.
Yeah.
Ndugu watazamaji wa Stein TV, nahisi wengi wao hawakufahamu wewe unajishughulisha na nini. Kwanza wewe unahusika na nini hapa katika tasnia ya muziki?
Mi ni msanii wa kizazi kipya kutoka mkoa wetu wa Kagera, lakini pia na shughuli zingine nazifanya hapa hapa town.
Mpaka sasa una miziki mingapi?
Na muziki mingi kama 10 hivi na 5 hivi kama sikosei.
Kwako Nesi.
Mimi na nyimbo nyingi.
Okay, nasikia wanakuita Nesi producer.
Yeah.
Vipi, ushafanya ngoma ngapi?
Na nyimbo nyingi nimefanya.
Kama zipi unaweza kuzitaja au?
Nimefanya kazi za wasanii hapa ndani na nje huko. Ya alafu isitoshe kuna ile collab yangu ya hapa na Kenya na yenyewe nimefanya mimi mwenyewe hivyo.
Kuna ngoma yako mpya nimeona ina trendi sana. Ile ngoma ulifikiria mwenyewe au kuna mtu alikufikirisha alafu ukaamua kuitoa?
Ile nyimbo nilifanya mimi mwenyewe, ilikuwa ni idea tu ilikuja nikafanya Somebody, na video yake nadhani kama ina wiki 2 hivi YouTube.
Okay, unaweza kutupa kionjo cha hiyo nyimbo?
Sasa hivi sijakaa poa kidogo, hali ya hewa.
Hajaelewa nini jamani, msanii kwa wakati wowote anafanya kitu. Kwa hiyo unaweza kutoa hata kionjo kidogo tu wasikilizaji wakaanza kujua kuwa Nesi anafanya kitu kizuri. Hata mtu anahitaji kufanya collab na wewe akaja kusikia kile kitu ulichofanya akatamani kufanya kitu na wewe.
Kionjo ningetoa, sema si unajua mimi producer nakuwa maelekezo mengi studio huko, sauti ya kwanza hadi ya nne natoa mwenyewe.
Okay.
Kwa
Kwako upande wako Kendrick, nyimbo ipi unaikubali zaidi ambazo umeshafanya?
Kuna nyimbo yangu mpya nimeitoa, nadhani hiyo ndo naifikiria sana kichwani. Nyimbo kali sana.
Kama ipi?
Inaitwa Falling.
Unatamani kufanya collab na msanii yupi hapa Kagera au nje ya Kagera?
Hapa Kagera na wasanii wengi ambao nawakubali. Mmoja wa wasanii ambaye nipo naye mwenzangu hapa, lakini kuna wengine wapo wamejificha huko, wanajua kuimba na vipaji vikubwa. Kwa hiyo tupo tunajiandaa kuweza kutengeneza, tuone kama tutapata kitu kizuri.
Okay. Kwa mfano ikatokea kwa kwenu nyote Diamond Platnumz akahitaji kufanya collab na nyie, mtakubali?
nitakubali sema hatari.
Tukiachana na yote, Diamond Platnumz anafanya collab, kila akifanya collab na wasanii wa nje ya nchi ngoma zake zinaenda viral sana. Je, ni kwa nini akifanya collab na wasanii wa ndani nyimbo zake haziendi, zinaishia Afrika Mashariki na kurudi ndani? Je, unahisi ni kipi kinasababisha hadi hiyo hali inapelekea kuwa hivyo?
Hapana, inategemea kwa sababu Diamond ni icon ya Tanzania, ni msanii ambaye anawakilisha nchi yake vizuri. Kwa hapo na kwa mtazamo wa sasa hivi na makadirio, Diamond ni msanii mkubwa hapa. Kwa lazima collab za humu ndani zisifanye vizuri, zitafanya vizuri kwa ukubwa wa jina lake. Ila pia za nje zinafanya vizuri kwa sababu pia ya ukubwa wa jina lake. Zinafanya vizuri zaidi kwa sababu anafanya na wasanii ambao ni wakubwa.
Kama wasanii wa kina nani katika hizo kolabo za nje ambazo ameshafanya na tunaona ngoma zake zinaenda viral sana, ni nyimbo ipi ya Diamond unaijua?
Nyimbo zake ni nyingi. Sema sasa hivi inayo trend si ndio hiyo My Darling, lakini hapo awali tuliona Comasava yenyewe ilifanya vizuri kwa sababu nyimbo ilikuwa ni kubwa kabla ya hata tukiachana na remix, nyimbo yenyewe ni kubwa kwa sababu alifanya na watu wa nje huko Saudi.
Yeah. Kwa upande wako Kendrick, wewe unaonaje?
Lebo tu unajua yule ni msanii mkubwa na anajulikana worldwide. Mpaka yani tuseme mpaka Marekani kwa wanamjua. Kwa hiyo collab kidogo kutofanya vizuri Tanzania na kidogo. Yani ni lebo tu wenyewe naweza nikasema.
Wewe unahisi kwa nini Harmonize hafikii kule na tunajua kama aliwahi kuwa katika lebo ya WCB na tunaona Rayvanny. Je, ni kwa nini?
Bado tunarudi pale pale kwenye lebo tu, ukubwa wa mtu na uwezo wa kufanya jambo, kusubutu pia, ya kujikinga na yeye kutokuza kuna nini.
Kama tunavyoona amefanya collab sasa hivi na Barnaba. Je, unahisi ile ngoma yake itasogea zaidi maana sasa hivi imeshafika hadi Afrika Mashariki?
Itasogea.
Itasogea sema, lakini sio kivile kwa sababu mpaka sasa hivi sijasikia kama imeshika trend.
Oh, kwa sasa hivi imeshika trend sana na ndio kitu kinazungumziwa hivi sasa.
Na nimeona tu clip ndo zimetrend, ila YouTube kwenye numbers sijaona kama imeshika. Mage Diamond kama Diamond kwa siku moja aga anakamataga trend namba 1.
Okay, basi utafuatilia hiyo ngoma sasa hivi imeenda viral sana na inasikilizwa zaidi hadi nje ya Afrika Mashariki. Kwa upande wako Kendrick, unatamani na we ngoma zako ipo siku zifike hadi nje ya nchi?
Ya, ni ndoto kubwa nilionayo, natamani ifike mbali sana.
Kama ngoma kati ya ngoma zako ambazo umeshafanya, unatamani nyimbo ipi uivushe au isikike, yani ni ngoma ipi?
Ngoma yangu ya huyu, yani ngoma ambayo ni kubwa, ni ngoma ambayo kwanza imenitambulisha mimi na natamani bado endelee kusogea, sababu kuna sehemu ambayo nataka niipeleke, kuna nafasi ambayo niliipata hata Clouds kidogo naweza nika tamani niipeleke pale ipigwe watu wanifahamu zaidi, kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam mpaka wapi dunia nzima tuseme. Yeah.
Okay. Tukiachana na kazi za music mnazofanya, nje na kazi za muziki mnajishughulisha na biashara gani?
Mimi najulikana producer nafanya nje ya mziki, ila bado ni ndani ya mziki, nafanya production na producer na wasanii, na baadhi nimefanya na wasanii hapa hapa. Kuna vipaji vingine nimevileta ambavyo vingine nadhani viko huko vimeshatoka nje ya mkoa. Ijapokuwa watu wengi hawajanifahamu kwa sababu kazi zangu sijapenda sana kuzibrandi huko.
Kwa upande wako?
Hey. Rudia swali lako, umeona? Kwani umetoka kidogo.
Yaani nje ya muziki unaofanya, ukiwa katika shughuli zako za kawaida unajishughulisha na nini?
Ya, okay, na biashara zangu ambazo nazifanya Lwamshenye na ofisi yangu ya PlayStation Games, lakini pia nilikuwa nimeajiriwa kikazi kidogo, niko likizo, kwa hiyo nipo najishughulisha tu na kazi zangu ndogo ndogo hizi.
Unawaambia nini watazamaji wanaokufuatilia kupitia Stein TV?
Mimi nawaambia wazidi kufuatilia Stein TV kwa sababu ni TV ya hapa hapa, lakini nadhani ambayo ni shirika lipo karibu Tanzania nzima nadhani. Kwa hiyo angezidi kufuatilia, akasupport pia wasanii, pia habari, vitu kama hivyo.
Okay. Kama mtu akihitaji kukupata nje ya kazi yako ya muziki au unapatikana kwa njia zipi?
TikTok, Instagram na Facebook napatikana kwa jina la Kendrick Carter. Sehemu zote tukienda hata YouTube pia ukisearch Kendrick unanipata kirahisi zaidi.
Nawaambia nini watazamaji wanaokufuatilia kupitia Stein TV?
Wazidi kutusupport tu, maana sisi ni vijana tunakuja, ni wasanii ambao tunapenda sanaa, tunahitaji support yao kubwa, wazidi kusikiliza nyimbo zetu, watoe support tu kwa wingi zaidi.
Okay, kwa upande wako unapatikana kwa njia gani?
Mimi napatikana na digital platform zote kwenye muziki au baadhi tu ya kazi, mtu ukikutana na clip ukishazam kazi zangu zinakuja.
Okay, mnajisikiaje baada ya kuwakutanisha wasanii wawili kati ya Nesi Music na Kendrick? Mnajisikiaje?
Tuna furaha kubwa, kwanza nimekutana na ndugu yangu hapa kidogo tunaweza tukatengeneza jambo. Yeah.
Okay, ndugu mtazamaji wa Stein TV, ndo nahitimisha pindi letu la Kijanja Star Zone. Ulikuwa na mimi Mami D1 na nyuma ya kamera niko na Yvonne Shell. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kupitia Stein TV _TZ.